Jaribu kukomesha vikali manyanyaso kama haya. Hebu tujaribu kuwa na utu na huruma na kuwafariji na kuwatia moyo yatima. E Mungu, wasaidie yatima, wasikate tamaa.
Watoto yatima ilitokea hawakupenda, ndiyo mzunguko wa maisha, na kama lingekuwa fungu wasingechagua. Wanahangaika, wanateseka, wanapata shida, hawana tumaini, wamesachwa, wako peke yao. Mungu watazame kama baba yao, wanakutegemea, wanakutazama Bwana. Kilio wanacholia wanalilia moyoni, maana hata wakilia nani atawafariji? Mungu uwasaidie, uwatie moyo, mzigo we mwepesi, mzigo we mwepesi. Jamii imewasahau, wanahangaika, hata wakiombaomba wanawafukuza, wengine wanawatukana, kuwaita chokora. Mungu wakumbuke, Mungu wakumbuke. Bwana, wakiachwa peke yao, baki nao, kaa nao Bwana, pamoja nao kwenye baridi kali, kavifunge vidonda, kavifunge vidonda vya mioyo yao, kazibe pengo lao, kazibe pengo lililo mioyoni mwao, wakumbushe, wakumbushe wewe ni baba na mama yao, wakumbushe, wakumbushe wewe ni baba na mama yao. Na macho huoni, na hata ukiona jifanye kama umekufa, uko kuzimu. Sasa inua macho yako, tazama duniani, watazame wanao wanavyoteseka, wanadhulumiwa, wananyanyasika. Sasa nyosha mkono wako uwape chakula, nenda kawatafutie vya kujifunika. Unagundua hauwezi, maana hauna mwili tena hawakuoni, maana ulishakufa. Sasa unawafanya nini watoto wa marehemu? Mbona unawadhulumu mali za wazazi wao? Sivyo walivyokuachia ili uwanyanyase, usiwatende ubaya, ili usije kutendewa. Hivi una uhakika gani kama ukiondoka utamwachia nani watoto wako? Je, akija kuwatenda kama utendavyo wewe?